Bongo One Media. Ili wa kwanza kupata habari zinazojiri hapa Bongo, usisahau kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Breaking news au taarifa ambazo tumezipata ni kuhusiana na klabu ya Young African kumtangaza na kumwajiri kocha mpya wa klabu hiyo atakayewatumikia katika msimu wa 2025-26, na hapa ni baada ya Yanga Sports Club kuachana na Romain Folz ambaye aliondoka baada ya Yanga kuchapa kichapo cha bao 1-0 dhidi ya Silver Striker katika mchezo wa kwanza. Katika mchezo wa marejeano timu ilikuwa chini ya Patrick Mabedi. Sasa Yanga Sports Club jana usiku majira saa 3 wamemtambulisha atakayekuwa kocha mpya wa klabu hiyo, na taarifa iko kama ifuatavyo. Yanga wamemwajiri kocha wa zamani wa vilabu vya Sporting Lisbon, Diagosto na timu ya taifa ya Angola Pedro Valdemar Suarez Goncalves mwenye umri wa miaka 29 kama ambavyo ripoti ziliripotiwa sehemu mbalimbali. Hii inaitwa pira Ureno linakuja Jangwani. Nao tunathibitisha kwa Pedro Valdemar Suarez Goncalves ni kocha mpya wa klabu ya Yanga Sports Club. Ikumbukwe kocha huyo aliifikisha Angola hatua ya robo finali kwenye AFCON iliyopita. Balaa jipya limetua NBC. Lakini pia sambamba na hapo ni kwamba Yanga wamemwajiri kocha wa zamani wa klabu ya Ekanas ya Finland, Kasa pia ya Ureno na timu za vijana za Sporting Lisbon, Filipe Duarte da Silva Pedro kwa kocha msaidizi wa timu hiyo. Kocha huyo ataambatana na kocha mkuu Pedro Goncalves kuinoa kikosi cha Yanga. Ikumbukwe walikuwa pamoja kwenye timu ya taifa ya Angola. Balaa jingine limetua NBC. Na niseme kwamba Patrick Mabedi pia naye ataendelea kuwa kocha msaidizi ndani ya klabu ya Young African. Hizo ndo taarifa kubwa zaidi tulizonazo Bongo Media asubuhi ya leo. Huna yapi katika hili? Unaweza kushare katika upande wa comment, mimi comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.